Leo mimi nimezaliwa, nimekuwa, baba yangu anamiliki Land Rover, ananunua tairi za General Tyres za Tanzania, zilikuwa zinatengenezwa Arusha. Leo nchi hii kila kitongoji, kila kijiji kuna baiskeli na bodaboda, na mipira hiyo ya tairi kisha tunaagiza kwenda China. Maana yake ni nini? Maana yake pesa inatoka Mwakitolyo, pesa inatoka Kemakorere, pesa inatoka Segese inakwenda China kuagiza tairi, inakwenda kutengeneza ajira China. Tungekuwa na kiwanda cha kutengeneza tairi hapa Kahama, kingekuajiri wewe, pesa ingetoka Mwakitolyo ikaingia kiwandani ikakufikia wewe. Wewe ungepanga nyumba ya yule, yule angepata pesa, angenunua kitanda kwa fundi seremala, fundi seremala angenunua roli, angekuajiri wewe uwe dereva. Pesa inazunguka miongoni mwa Tanzania. Leo pesa inatoka hapa inakwenda China, inakwenda kutengeneza ajira. Kuna viongozi hapo? Kuna viongozi hapo? Na wakumbushe, Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne: inahitaji ardhi, inahitaji watu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi hii tatizo lake ni siasa safi na uongozi bora. Tumekuwa bungeni na kina Mnyika, tumeshauri serikali.
Lakini tatu, heshima ya mkoa wetu ya kuwa na kiwanda cha matairi alimaarufu kama General Tyre. Hii mashine hizi zimeanza kazi miaka ya 70, lakini mwaka 2009 wakafunga kabisa kiwanda. Na ukiuliza madai ya kufunga kiwanda wanasema kwamba soko lilikuwa hakuna. Sasa najiuliza, hivi kweli nchini hatuna soko la tairi? Maanake inawezekana kuna watu waliingia kuua kiwanda chetu ili wao wanufaike. Na sisi tunaomba jeshi chini ya shirika letu la Nyumbu, wakichukua wao, imani ya Watanzania dhidi ya jeshi ni kubwa. Na nyinyi mtu mfahamu ya kwamba, fikiria sisi watu wa local government, mimi niko serikali za mitaa na serikali kuu, tukinunua tu matairi ya kwamba halmashauri zote nchi nzima, hivi kweli soko hakuna? Tukitoka tu hapo kwenye vyombo vya ulinzi vyenyewe, yani jeshi la wananchi, polisi, magereza, uhamiaji, fire, wakisema bwana sikiliza, tunaenda kununua matairi yaliyotengenezwa na ndugu zetu wa shirika la Nyumbu, hakuna soko hapo. Bado hujaongelea mawizara mengine, na kubwa zaidi hujaongelea imani walionayo wananchi dhidi ya jeshi lao la wananchi, kwa sababu wanajua chochote kitakachotoka kwenye kiwanda kilichotengenezwa na Nyumbu, kiwanda cha wanajeshi, ni bidhaa itakuwa ni bora zaidi na salama kwa matumizi yao, na kuondoka kwenye mambo ya ajali ambayo kuna wakati mwingine tunaletewa tairi zilisha expire kule, wanabadilisha tu watu namba, inabadilishwa namba, inaingia hapa, watu wanakufa barabarani. Lakini tukiwa na kiwanda cha kwetu wenyewe kinachozalisha tairi zetu.